Mambo vipi mwana Simba, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana updates mbalimbali za kimichezo, especially zinazohusiana na klabu ya Simba, au sio bwana? Na leo tutakuwa tukizungumzia mjadala wa Simba kuendelea kutafuta kiungo mkabaji. Unajua wameshahusishwa kina Eric Mbangosum, lakini vile vile wamehusishwa sasa hivi ni nyota kiungo mkabaji chuma ambaye anaitwa Babacar Sarr ambaye mara mwisho amekuwa akicheza katika kikosi cha US Monastir, au sio? Leo nakuletea mambo matatu usiyoyajua kuhusiana na Babacar Sarr. Lakini kabla sijafika huko kukutajia sasa hayo mambo matatu ni mambo gani, ningependa kukukumbusha kuwa NWAKA Hardware. Hawa NWAKA Hardware, kwa nini napenda kuwataja sana? Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Vifaa vyao ni vizuri na imara na vya kisasa kabisa. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Lakini vile vile kama unataka mawasiliano nao basi ni 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wanasimba Pro wote ambao wameweza kunifanikisha leo kuweza kuwa na media hii ambayo wewe mwana Simba unaweza kupata taarifa zote muhimu, au sio? Tuingie sasa mambo machache usiyoyafahamu kuhusiana na nyota huyu, maisha yake ya soka, lakini vile vile nini hasa ambacho wewe ungependa kukijua kuhusiana na nyota huyu ambacho kinaweza kikakupa picha ni nyota wa aina gani, au sio? Yes go. Jambo la kwanza ambalo nilitamani wewe mwana Simba uweze kulitambua kuhusiana na Babacar Sarr ni kwamba nyota huyu alikuwa anaunda kikosi ambacho kilitoa ubingwa wa ligi ya Senegal, manake Ligue 1, Senegalese Ligue 1 chini ya kocha Yusuf Dabo kwa mara mbili mfululizo, manake 2019 walitoa, manake 2019-20 walitoa, lakini 2020-21 pia walitoa ubingwa mara mbili mfululizo na kocha alikuwa Yusuf Dabo. Kikosi hicho bwana kilikuwa kina miamba kweli kweli, mafundi wakina Baye GB Diop, Paul Valere Vasene, kulikuwa kuna kina Pape Ousmane Sakho, kuna Malick Ndoye, kuna Junior Boli Sambu, kuna huyu mwamba mwenyewe Babacar Sarr, lakini kulikuwa kuna kina Pape Mamadou Sow na wengine wengi. Kikosi kile bana haikuishia tu kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, ikiwa ni kikosi ambacho kimeanzishwa juzi juzi tu mwaka 2013, lakini vile vile kiliweka historia katika ligi ya Senegal au katika vikosi vya Senegal, ikiwa ni timu pekee kuweza kufika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya kupita takriban miaka 17. Manake hii ilikuwa ni mwaka 2021, manake ule msimu wa 2020-21 walifuzu hatua ya makundi baada ya kuwaduaza klabu ya Raja Casablanca. Raja Casablanca pia ilikuwa ina mafundi, lakini walikutana na kikosi cha Teungueth cha kina Pape Ousmane Sakho na kina Babacar Sarr na kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo na kutupwa kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo baada ya kufuzu ile inakuwa ni kwa mara ya kwanza toka mwaka takriban miaka 17 kupita kwa timu ya Senegal kuweza kufuzu. Na walicheza dhidi ya Raja Casablanca, na eneo la kiungo lilikuwa linaundwa na nani? Unajua eneo la kiungo lilikuwa linaundwa na mwamba huyu Babacar Sarr pamoja na Pape Amadou Sow. Nafikiri hapo unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa mwamba kweli kweli, kwa sababu ameweka historia akiwa na kikosi cha Teungueth FC. Lakini ukiachana na hivyo, pia nitakujulisha jambo jingine la muhimu zaidi ambalo unalihitaji au unabidi ulijue wewe mwana Simba kuhusiana na huyu kiungo Babacar Sarr ambaye ni kiungo mkabaji ambaye anahusishwa na klabu ya Simba. Jambo la pili ni kwamba nyota huyu aliisaidia klabu ya Olympique de Beja, kwa sababu baada ya kutoka Teungueth alisajiliwa na Olympique de Beja kwa ajili ya msimu wa 2021-22 na aliisaidia klabu hiyo, au sio bwana? Alisaidia klabu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa Tunisian Cup kwa mara ya tatu katika historia ya klabu hiyo, lakini ni kwa mara ya kwanza toka mwaka 2010 wakiwa hawajawahi kutoa ubingwa wowote. Kuanzia mwaka 2010 walipotoa hiyo Tunisian Cup, wamekuja kutoa tena mwaka 2023, manake msimu uliopita, akiwa walipowaduaza klabu ya Esperance Sportive de Tunis katika fainali iliyochezwa tarehe 24 Mei mwaka 2023. Mchezo huo ulimalizika kwa klabu ya Olympique de Beja kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Bao lenyewe lilifungwa na bwana Usama Bukhera. Bao lilifungwa na Usama Bukhera ambaye huyu Usama Bukhera kwa sasa hivi ameshajiunga na klabu ya Esperance Sportive de Tunis. Katika michezo ya Throne Cup, Babacar Sarr alicheza katika michezo yote ya knockout, manake kuanzia robo finali walipocheza na CS Sfaxien wakawafunga, lakini vile vile dhidi ya klabu Africain kwenye nusu finali pia alicheza Babacar Sarr, lakini vile vile kwenye finali.
Walipocheza na Esperance Sportive de Tunis pia alicheza na unajua Esperance Sportive de Tunis wana mafundi wakina Mohamed Ben Ali Ramdhan, lakini vile vile kina Fosi Mkulibali wapo pale, lakini jamaa aliweza kukamata eneo la kiungo vizuri na wameweza kupata ubingwa wao wa kwanza toka mwaka 2010. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia kwamba unapohitaji kuchukua kombe katika mazingira magumu, basi unabidi uwe na kiungo mgumu kama Babacar Sarr. Lakini jambo la tatu ni kwamba huyu alijiunga na kikosi cha US Monastir tarehe 29 Julai mwaka 2023, yani kwa ajili ya msimu huu wa 2023-24. Lakini alijiunga vipi? Alijiunga kwa uhamisho huru, na inakuwa ni katika historia yake hajawahi kuuzwa, manake katika vilabu vyote ambavyo amewahi kucheza toka akiwa Senegal na AS Pikine na zingine hizo Mbour FC, lakini vile vile Pikine alivyorudi tena, alivyoenda Teungueth, alivyoenda Olympique de Beja na mpaka anafika katika klabu ya US Monastir hakuwahi kuuzwa. Yani manake huyu deals zake ni free transfer. Manake ni kwamba huwa anasubiri mpaka mkataba wake utamatike kabisa ili aweze kujiunga na timu nyingine. Kwa hiyo katika kurenew mkataba inaweza ikawa ni jambo gumu sana kuweza kumconvince kuweza kubaki. Na akiwa na US Monastir amefanikiwa kucheza michezo 7 of course, lakini ameweza pia kufunga mabao, ameweza kufunga bao moja dhidi ya CA Bizertin, lakini vile vile ameweza kutoa assist moja ya bao dhidi ya AS Marsa katika michezo 7 ambayo ameshuka dimbani. Huyu ndo mwamba ambaye anaitwa Babacar Sarr. Lakini katika kikosi cha Olympique de Beja ameweza kucheza michezo 47, amefunga mabao mawili, lakini ametoa pasi moja ya bao, au sio? Nafikiri kwa hichi kidogo ambacho nimekuelezea kuhusiana na mwamba huyu utakuwa umepata chochote kitu, au sio? Ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji gani kiufundi, lakini vile vile ataweza kuja kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba. Nafikiri ni wewe tu kusubscribe na kutana on notification ili ninapoposti hiyo video uwe wa kwanza kuweza kuipata, au sio? Nashukuru sana.